Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa A Digital pamoja na msikilizaji wa AFM Radio. Naitwa Maria Alphonse na hii ni Hello Siri kutoka hapa A Digital, lakini pia niseme asante sana kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia 92.9 AFM Radio. Bila shaka bango linajionyesha kabisa kwamba tupo katika ofisi za 92.9 AFM Radio. Leo tutakuwa na mheshimiwa kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Huyu ni spika wa Bunge la Wananchi kutoka CHADEMA, anayefahamika kwa jina la Susan Lyimo. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana, nashukuru.
Heshima yako. Shikamoo.
Marahaba.
Mambo yanaendaje mheshimiwa?
Mambo yanaenda sio vizuri, sio vibaya. Kwanza moja, tunaona mvua kubwa zikinyesha ambazo zimeleta maafa makubwa sana nchini, hususan maeneo ya Rufiji, lakini vile vile tumeona kule Mbeya kukiwa na maporomoko ya udongo ambayo yameathiri sana watu, lakini kule Arusha tumeona gari lilokuwa linapeleka wanafunzi shule likidumbukia na watoto zaidi ya watoto 7 wamefariki.
Ndio. Ndio.
Lakini tunasikia pia madhara mbalimbali huko Kigoma, yaani maeneo mengi Lindi, tunaona nyumba ziko kwenye maji, paa tu ndio zinaonekana. Na tatizo kubwa Tanzania hatuna evacuation system or programs. Kwa hiyo bado watu wako kwenye maeneo ya hatarishi sana, hasa maeneo niliyosema ambayo yamezingirwa na maji. Kwa hiyo watu wanakwenda sokoni kwa mitumbwi na nini. Kwa hiyo kwa kweli bado tuna tatizo kubwa sana na ni shauri ofisi ya waziri mkuu ambayo inashughulika na maafa kuhakikisha kwamba wanakuwa na vifaa muhimu vya kuweza kusaidia kunapotokea majanga ya aina hii, kwa sababu tunajua kwamba mamlaka ya hali ya hewa kwa muda mrefu inakuwa ikitangaza.
Ndio.
Siku za nyuma ilikuwa inafanya vibaya, wanaweza wakasema leo mvua itanyesha isinyeshe, lakini sasa hivi wamekuwa more than accurate. Kwa hiyo ni muhimu sana hii mamlaka ipatiwe pia vifaa vizuri zaidi ili kuendana na teknolojia ya kisasa. Lakini kikubwa ni hicho kwamba vifo vingine sio kwa mara nyingi tunasema ni kwa sababu ni Mungu amependa, lakini kwa kweli vitu vingine, vifo vingine sio, ni uzembe, na hasa uzembe wa serikali.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni muhimu sana haya yaeleweke mapema.
Sawa. Mheshimiwa, naweza nikagusia, tumeona chama cha wenzetu, chama cha ACT Wazalendo pamoja na serikali zimeweza kuungana na wenzetu ambao wamepata maafa. Vipi kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA?
Labda tu hiyo habari haijafika, lakini naomba niseme tu kwamba mimi nikiwa kama spika, lakini vile vile wananchi na viongozi wangu wa maeneo ya kanda ya Pwani, kwa sababu sisi CHADEMA hii ni kanda ya Pwani ambayo ina mikoa miwili, kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, na Rufiji iko mkoa wa Pwani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wiki iliyopita, kwa kutambua hili tatizo ni janga la kitaifa na linagusa wananchi moja kwa moja, tumechangishana kidogo tulichokipata, wameenda viongozi wetu akiwemo mbunge husika wa pale, mbunge wa wananchi kwa maana ya anayetokana na CHADEMA, Mheshimiwa Hanifa Chiwili, lakini ameongozana na mwenyekiti wa mkoa pamoja na viongozi wengine wa majimbo na wa chama, wameenda na wamepeleka vitu, na hata video hizo zipo.
Ndio.
Kwa sababu ile ni tatizo na tumekubaliana kwamba baada ya hapo bado tunaendelea. Sababu nasema kwamba tulikuwa na matumaini, lakini as days go unaona kabisa hakuna matumaini.
Sawa, nashukuru wewe ni mwalimu na nakumbuka katika kukusanya maoni ya katiba mpya ya Jaji Warioba, ule mchakato nilikuwa bado nipo shuleni na walimu walikuwa wakituhimiza sana kuisoma hiyo katiba na kuweza kuielewa. Lakini tukija kwa Watanzania wengi hatuna desturi ya kuisoma, like kusoma hatupendi, kila mtu yupo anachacharika kwenye kazi zake. Unafikiri wananchi wanaijua katiba ambayo tunaitaka ibadilishwe?
Ya, mimi niseme tu kwamba wananchi wanajua na ndio sababu walitoa maoni.
Ndio.
Kwa sababu jambo lolote, kwa mfano, mimi ni mkulima au tunamchukulia mkulima kule kijijini kabisa, mfugaji, atakuwa anajua mambo fulani fulani, lakini mnapoenda, ndio sababu nasema
Ndio.
Tume ya Warioba ilienda kila kata, kila vijiji karibu vyote.
Mhm.
Kwa hiyo wananchi walielimishwa na wakaelewa na ndio wakatoa maoni. Kwa hiyo hoja ya kusema mtu aingie darasani au asome, ni kweli Watanzania hatuna desturi hiyo kama wenzetu wa Ulaya.
Ndio, ndio. Mhm.
Maana ukienda Ulaya mtu yuko kwenye gari anasoma, lakini hapa Tanzania moja ni ngumu kwa sababu ya hali na sio Tanzania tu, Afrika kwa ujumla wake, lakini nazungumzia Tanzania kama nchi kutokana na mazingira.
Ndio. Mhm.
Mtu unaamka asubuhi kwanza moja, hao Watanzania wengi walikuwa illiterate kwa siku za nyuma, hawakwenda shule wengi, lakini waliopata bahati ya kwenda shule enzi zile, Mwalimu Nyerere akaleta kitu kinaitwa ngumbaro, kwamba mtu mzima ajui kusoma anapelekwa darasani, ana elimu ya watu wazima.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini pia hali halisi ya mazingira na shughuli za wananchi wa Tanzania ni nini? Asilimia zaidi ya 90 ya Watanzania ni wakulima. Sawa? Ni wakulima na wafugaji.
Ndio, ndio.
Ninaposema wakulima maana yake ni pamoja na ufugaji. Na sasa hivi tukuja biashara ndogo ndogo.
Mhm.
Kwa hiyo ukiangalia hawa ni watu ambao wa siku nyingi, kwa hiyo wengi hawakusoma, lakini hata waliosoma kidogo mpaka darasa la saba, maana data sina, lakini ukweli wengi waliishia darasa la saba na wengine wameenda mpaka form 4. Hawa kwa sasa hivi tunaenda, kuna watu ambao wameenda mpaka vyuo vikuu, lakini sio wengi, kwa sababu hata ukiangalia participation level ya university kwa Tanzania ni iko chini kuliko nchi zote za Afrika Mashariki.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo waliosoma Tanzania mpaka vyuo vikuu ni wachache sana. Waliofikia form 6 nao ni wachache. Waliofika form 4 ndo kidogo wengi wengi, la saba ndo wengi sana. Sasa katika elimu hiyo ya darasa la saba ni ngumu sana. Alafu mtu umeenda umejiajiri mwenyewe au ni mkulima, ni mfugaji, huwezi kuwa na muda wa kusoma.
Mhm.
Huwezi kuwa na muda wa kusoma. Lakini pia wenzetu wa Ulaya ni tofauti kwa sababu wao teknolojia hizi za habari imeanza siku nyingi. Kwa hiyo simu kwa mfano za mikononi wamekuwa nazo siku nyingi. Tanzania hapa imeingia sijui 1990s. Lakini ukija kwenye magazeti, kwanza kipato nacho kidogo. Mtu pia kununua gazeti tu anaona ni wastage. Ndio sababu unakuta wengi wenye magazeti unakuta ni watu wa maofisini ambao labda ni ofisi inanunua magazeti. Kwa hiyo ile learning nani hii desturi imekuwa iko chini.
Mhm. Mhm.
Lakini pamoja na hayo sasa hivi haya yanaendelea kwa sababu watu sasa wameendelea kuwa wasomi wasomi. Wala hata ukienda kwenye maktaba you will find people reading. Ukiwa kwenye, kwa mfano ukiwa kwenye kwanza kwenye magari yetu Tanzania huwezi wala kusoma kwa sababu ya kelele, lakini wenzetu kwa sababu magari kama mwendokasi you can't, unasomaje umesimama au hata umekaa unaguswa guswa makelele mziki, lakini wenzetu kwenye treni tu zile wanasoma.
Mhm. Huwezi kabisa.
Kwa hiyo unakuta mtu anaanzia yes, magazeti kama ambavyo ilivyo kwenye ndege.
Mhm. Na unakuta vitabu vimewekwa kabisa. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo hiyo tabia ya kusoma ina mwanzo wake, ina asili yake.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta watoto kuanzia wadogo Ulaya wanafundishwa hivyo, wanaendelea. Lakini sasa kwa Tanzania inakuwa ngumu kidogo na kwa nchi za Afrika. Lakini nasema as we move on, kwa sababu tunavyoendelea, mimi ninaamini watu wanaendelea kujifunza, watakuwa na hiyo wataendelea kujifunza hiyo tabia ya kupenda kujifunza, na watu wanakuwa na home libraries, wanajifunza, watoto wanajifunza.
Mhm.
Kwa hiyo as we go, lakini still hata kama una home library sio lazima ujifunze hiyo katiba. Kila mtu ana interest yake, umenielewa?
Ndio.
Lakini unavyokuja, kwa sababu ni kitu cha msingi sana katiba, then ni jukumu la serikali kuhakikisha, kwa mfano kwa wanafunzi, kwa mfano ukiwa unasoma form 1 mpaka form 4, somo la civic, lazima utakuwa na au wanaita siasa.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kuna wengine wanasema siasa, wengine wanasema ukija chuo kikuu of course ni political science.
Mhm.
Lakini nakumbuka mimi nikiwa nafundisha pale Jangwani miaka hiyo ya 80, tulikuwa nafundisha somo la siasa.
Ndio. Mhm.
A level. Baadaye wamekuja kuliita sijui linaitwaje, sio civics, eh?
Civics.
Civics, lakini wana jina lingine.
Okay.
Kwa hiyo kule lazima haya masuala ya katiba nini yanagusiwa sana.
Mhm.
Kwa hiyo kama mtoto ana interest ataendelea kujifunza. Kwa hiyo kwani katiba unajifunza hapo kitu gani? Vitu yani ni vitu ni daily life. Kwa hiyo sio kitu cha kusema unaingia darasani ukajifunza ile, lakini ukiwa nayo unarifaa kitu, ukiwa na kesi yako unajua kabisa masuala ya katiba.
Mhm.
Kwa hiyo swala la kuisoma kwa miaka 3 sisi hailikuwa jambo jema sana kwetu.
Ndio.
Yeah.
Kuna mwananchi ambaye atakuwa ajui kabisa umuhimu wa katiba. Kwa mimi naufahamu umuhimu wa katiba kwa sababu nikisoma inanilinda kwenye baadhi ya vitu vingi ambavyo nakutana navyo. Pengine yule mwananchi ambaye haoni umuhimu wa katiba, unamshauri vipi wewe kama pia mwalimu, lakini pia wewe kama spika wa Bunge la Wananchi, ili aweze kusoma ile katiba na kujua umuhimu wa kuipata katiba mpya?
Kwanza niseme sio sawasawa kwamba ulichokisema kwamba mtu hataki, sio kwamba hataki. Unajua kitu chochote mtu anakuwa akijui,
Mhm. Ndio. Mhm.
lakini ukimwelimisha atakijua.
Mhm.
Kwa sababu kwa mfano katiba inakupa kabisa kwamba uhalali wewe ni Mtanzania, that's one.
Ndio, ndio. Mhm.
Lakini namba mbili inakuambia kabisa wewe ndio mwenye mamlaka ya kumweka kiongozi madarakani, ibara ile nadhani ya 8. Lakini vile vile inakuelekeza ni jinsi gani ukikosa haki yako, yani ile haki yako binafsi, uhuru wako, haki yako ya elimu, haki yako ya afya ya matibabu, haki yako ya kisiasa, haki yako ya kujiunga na chama chochote cha siasa, haki yako ya kuwa na dini unayoitaka.
Mhm. Mhm.
Sasa haki yako ya maisha yako, yani kwamba serikali ndio inalinda, na ndio sababu utakuta mtu anapouawa kwa mfano, kesi ile inakuwa ni ya serikali, inakuwa ni criminal case ambayo inakuwa ni serikali ndio ambayo inasimamia, kwa sababu kazi ya serikali mojawapo ni kulinda maslahi, kulinda maisha ya binadamu, ya mwananchi wake.
Mhm.
Kwa hiyo huyo mtu sidhani kama kuna mtu haoni umuhimu, ni kwamba tu haelewi.
Ndio, ndio. Mhm. Ndio.
Unajua kuna ndio sababu tunasema kuna mjinga na mpumbavu.
Mhm.
Mjinga ukimwelimisha ataelewa, lakini mpumbavu hata umwambieje hatakubali.
Anaelewa. Mhm.
Kwa hiyo mimi nadhani Watanzania wengi hawana tu uelewa, lakini ukimwelimisha ataelewa sana.
Mhm. Okay.
Kwa mfano ukimwambia haya yote, ukamwambia kuhusiana na mamlaka makubwa ya rais au madaraka makubwa ya rais, ukimwambia kwamba ardhi yako
Mhm. Ndio, ndio. Mhm. Mhm.
rais anaweza akaamua akakuhamisha kwa mfano, lakini una haki yako gani pale?
Mhm. Ndio, ndio.
Ehe. Kwa hiyo ukimwambia mambo yote hayo anaelewa kwamba swala la kodi, swala yani kila kitu hapa nchini kina utaratibu wake na utaratibu wake uko kwenye katiba.
Mhm. Kwenye katiba.
Kwa hiyo ukimwelimisha, mimi I believe kwamba hakuna mtu asiyetaka katiba, ila tu hawajana uelewa au elimu nzuri ya kuhusiana na katiba, hawajafikiwa.
Mhm. Hawana elimu.
Kwa sababu Tanzania hii ni kubwa.
Ndio, ndio. Mhm.
Kuna watu ambao mpaka leo ukimwambia rais wa nchi nani anaweza akakwambia ni Nyerere.
Ndio, ndio.
Wapo. Kuna watu ambao hawajawahi kutembelewa na viongozi.
Mhm.
Umeona eh? Kwa hiyo kuna watu ambao kwa kweli wako marginalized, wako yani mbali mbali na dunia hii. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sio swala la kuto kuitaka katiba au kuto nini, lakini kitu cha msingi ni kwamba ni uelewa mpana, kwa sababu hawajafikiwa.
Mhm.
Lakini Watanzania wanajua mambo, wanajua mambo.
Mhm.
Ukimwelimisha ataelewa.
Mhm. Kabla hatujaenda kwenye katiba tunaweza kuipata kwa bunge maalum, kuna kitu ambacho uliongelea kuhusiana na serikali tatu, ukatuchorea kutuelewesha kiundani zaidi. Natamani kufahamu serikali tatu unamaanisha Tanzania, I mean Tanganyika, Zanzibar pamoja na Tanzania in general?
Yes. Si ndio umeunganisha sasa?
Ndio, ndio.
Kwani Tanzania imetokana na nini? Tanzania.
Tanzania, Zanzibar, Tanganyika, Zanzibar, ndio maana ikawa Mhm.
Yes. Yes, Tanganyika and Zanzibar. Ehe. Sawa. That was 1964.
Yes.
Ehe.
Ndio.
Wakaunganisha. Sasa swala la msingi, where is Tanganyika?
Mhm. Mhm.
Where is Tanganyika? Tanganyika iko wapi?
Sasa hivi kuna kitu ambacho kinaendelea ambapo mtu akwambia labda kuna bara na kuna bara ndo Tanganyika.
Si ndio bara ndio Tanganyika?
Mhm.
Bara ndio maana yake ni kwamba sisi wale ni Zanzibar wako kisiwani. Ndio sababu sema bara na visiwani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
That means Tanganyika na Zanzibar.
Mhm.
Sasa hoja iko kwamba so if now Tanganyika haiyapii popote, where is it?
Sawa sawa. Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo Tanganyika ndio imebadilika imekuwa Tanzania.
Okay.
Lakini Tanzania ni pamoja na Zanzibar.
Mhm.
That's why we are saying kwamba unapokuwa na seti mbili ukiziunganisha hapa katikati kuna kitu.
Mhm. Ndio, ndio. Mhm.
Eh?
Mhm.
Kwa hiyo hapa katikati hii ndio iwe Tanzania.
Mhm.
Kwa maana hiyo tuwe na marais watatu, tuwe na serikali tatu. Hii serikali ya hapa iwe pale juu ambayo ina oversee hizi serikali mbili.
Mhm. Ndio, ndio.
Hapa kuwe na rais wake, hapa kuwe na rais wake.
Mhm.
Yaani tuwe na rais pale, hakutakuwa na vurugu yoyote, kila mtu ataona ana uhuru wake.
Sawa sawa. Mhm.
Yeah.
Nashukuru kwa kuliweka sawa. Lakini pia natamani, je, tunaweza tukaipata katiba mpya kwenye bunge maalum? Kwa sababu nakumbuka last time kulikuwa kuna katiba, I mean, bunge maalum la katiba ambapo vyama vya upinzani ikiwemo Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA walisusia na kutoka nje kujadili yale majadiliano ya katiba mpya.
Yeah.
Unafikiri tunaweza kuipata kwa bunge maalum la katiba?
Na ndio sababu nimesema
Mhm.
kwa sababu ya umaskini wa Tanzania, maisha kurugenzi, uteue hawa masio wa taasisi nyingi, benki, wapi wapi wapi, idara wateue. Kwa hiyo kwa kweli ni shida kubwa sana. Ndio sababu tunatoa hiyo mifano kwamba kama mtu unamfahamu, kwa nini umteue leo kesho mtengue au kesho kutwa?
Mhm.
Kuna rafiki yangu mmoja aliteuliwa
Mhm.
Ijumaa, wanatakiwa wapishe Jumatatu nadhani.
Ndio.
Jumamosi akatenguliwa.
Oh my God.
Yes, akatenguliwa. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nadhani sio sawa sawa, hajakaa sawa kabisa. Na mambo mengine mengi.
Unafikiri ni kwa sababu zilikuwa like watu hawachimbi kumfahamu mtu ambaye wanampa nyadhifa fulani ni mtu wa namna gani? Like hawamtambui vilivyo yule mtu ambaye wanamteua?
Labda niseme tu kwamba hapa lazima tuelewe pia kwamba rais au urais ni taasisi.
Ndio.
Lakini rais yuko pale juu, lakini ana watu wake.
Mhm.
Sasa ndio unajiuliza tatizo ni nini? Inawezekanaje leo ni mteue fulani, kwa sababu unaletewa, kwa vyote mimi siko kwenye ndani ya, sielewi yuko ndani wanafanyaje, lakini umemteua leo halafu kesho unamtengua.
Mhm.
Maanake kuna tatizo kubwa sana hapa katikati.
Kabisa.
Lazima kuna tatizo, either the system is not working au labda rais anaongozwa vibaya, anashauriwa vibaya, au labda kuna washauri alafu kuna washauri tena.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo au labda alikuwa anategemea, kwa sababu mtu hajafanya kazi, kwa sababu unaweza ukasema nimemtengua kwa sababu amefanya kazi ndani ya wiki moja au mbili, inaonekana haperform, lakini wala ofisini hajaingia.
Mhm.
What happened? Yeah.
Unamtengua.
Kwa hiyo hiyo nayo inafikirisha sana. There must be something very wrong inside.
Mhm.
Yeah, inside the system itself.
Sawa sawa. Katika upatikanaji wa katiba mpya ni nini tufanye? Je, tuanze kwenye mchakato ule wa rasimu ya Jaji Warioba ili kuipata katiba mpya au tufanye nini?
Mimi kwa mawazo yangu na mtazamo wangu na mtazamo wa wengi, kwanza moja, Tanzania ni nchi maskini.
Ndio. Mhm.
Pamoja na kwamba demokrasia ni gharama, lakini gharama hizo tulishazifanya, na kama nilivyosema nilikuwa mimi mjumbe wa Bunge la Katiba.
Ndio. Mhm.
Tumekaa, tumetumia hela nyingi sana, na tume ile ya Warioba ilikuwa na ma-experts wengi, wataalamu wengi, maprofesa, takumbuka madaktari, ambao walizunguka nchi nzima. Walizunguka nchi nzima, wakakusanya maoni ya wananchi, yakaletwa sasa bungeni kwa ajili ya kupata rasimu ya katiba au katiba pendekezwa. Kwa hivyo mimi niseme tu kwamba kwa kweli maoni yale yalikuwa ni maoni mazuri sana.
Mhm.
Yalikuwa ni maoni mazuri sana. Lakini tatizo lilitokea moja tu kubwa ambalo lililotokea ni swala la muungano.
Ndio, ndio.
Swala la muungano ndio lililoleta matatizo makubwa. Kwamba tuwe na serikali ngapi, tuwe na muungano wa aina gani. Na ni wazi kwamba muungano tulionao ni muungano ambao sio muungano halisi. Huwezi kuwa na nchi mbili ukasema zimeungana, kwa sababu bahati nzuri mimi ni mwalimu.
Ndio.
Tunakuwa na unakuwa kumbuka zamani kulikuwa kuna seti na subset.
Mhm.
Hii ni Zanzibar na hii ni Tanzania. Zinapoungana unakuwa na nchi moja, mbili, alafu kuna muungano kati in between.
Ndio.
Lakini huwezi kuungana alafu ukasema kuna Zanzibar, kuna Tanzania.
Mhm.
Tanganyika huwezi Tanganyika. Kwa hiyo tulikuwa tuna Tanganyika na Zanzibar zikaungana ndio tukaform what is called Tanzania.
Mhm.
So we need to have three.
Ndio.
Three.
Kama sio 3 basi iwe 1. Lakini unaposema ni nchi mbili, matatizo yanakuja pale ambapo sasa unakuja kukuta, kwa mfano, kuna mambo ambayo unayaona wazi wazi. Kwa mfano, kunapokuwa na siku ya muungano, no, mapinduzi ya Zanzibar
Mhm. Ndio. Mhm.
au hata muungano, kama sherehe zinafanyika kule, rais wa Tanzania akienda kule, rais wa Zanzibar ndo anayepigiwa mizinga, sio rais wa Tanzania. Umeona eh? Ambayo ndo rais wa muungano.
Ndio.
Sasa hapo kunakuwa na shida, na shida kubwa na mengine mengi. Kwa hiyo malalamiko hayo ni makubwa ambayo yanapelekea kila siku tunazibaziba, tunazibaziba, ndo kunakuwa kuna yale mambo wanasema mambo mangapi ya muungano, kero za muungano ambazo bado zipo, japo wanasema zinapungua, lakini bado watu wanaona kwa sababu gani inaitwa Tanzania, where is Tanganyika?
Mhm.
Kwa hiyo people are asking, wanauliza Tanganyika iko wapi?
Mhm.
Kwa hiyo ndo sababu wanasema Tanzania imevaa koti la Tanganyika. Kwa hiyo yani ni kwamba imeivaa, lakini sasa na Zanzibar nao wanadai kwamba kwa sababu gani wanaona labda na wao hawako huru, Watanganyika nao wanalalamika.
Okay.
Kwa hiyo hoja ikawa hii ikawa hapo, lakini as you know ni kwamba kuna mambo ambayo pia yanajitokeza kwamba wenzetu wa CCM ndio waliokataa hili jambo, na ndio sababu sisi kama wapinzani tukaona hatuwezi kuburuzwa, tukatoka na hoja kufomu UKAWA, kwa maana ya umoja wa katiba ya wananchi UKAWA.
Mhm. Sawa.
Kwa hiyo kwa kweli mimi binafsi ningesema, kwa sababu nilikuwa naendelea kujibu kwamba tuna kila sababu ya kuendeleza pale tulipoishia, kwamba maoni yalishakusanywa, Watanzania ni hawa hawa, japo kuna watu wanaokuja na hoja kwamba kuna watu wakati, kwa sababu sasa hivi ni almost 10 years, 11 years, 12 years toka tumekuwa na bunge la katiba, kwamba kuna wale labda waliokuwa na miaka 5 na miaka 10 na wangapi, lakini that is not an issue kwamba maoni yalishachukuliwa.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini pia tutasema pia kuna watu ambao walitoa maoni walishakufa, unaona.
Mhm.
Kwa hiyo hoja hiyo haina mashiko yoyote, kwa sababu Watanzania wengi wa umri wa kuanzia miaka 25 walikuwepo, waliona, na watu wanasoma kwenye mitandao mambo yote na zile documentation zote zipo.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo hoja kwamba kuna watu ambao hawakuwepo, hata tukipitisha leo kuna watu ambao bado walikuwa hawapo. Kwa hiyo huwezi kusema mimi kwa sababu sikuwepo mwaka 77 sikubaliani na hii katiba, haiwezekani.
Mhm.
Kwa hiyo lazima kuna watu watakuwepo na watu hawatakuwepo. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumetumia fedha nyingi, lakini maudhui ni yale yale, watu wanahitaji katiba na tunachokihitaji sasa hivi ni kuendeleza pale, sana sana ni kubadilisha tu maneno. Kwa mfano pale mwanzo kwamba rasimu hii au katiba pendekezwa hii ilikuwa ipitishwe ile mwaka 2014, sasa ni mwaka 2024 au mwaka gani. Kwa hiyo ni hayo, ni mambo madogo sana. Kwa hiyo lengo sasa hivi ni kupeleka tu mswada wa sheria ya marekebisho ya mabadiliko ya katiba basi, alafu baadaye tuende kwenye kura za maoni.
Ndio. Mei 6 mwaka 2023 Samia Suluhu Hassan aliweza kukutana na timu kuweza kujadili maoni ambayo yalikuwa yamepelekwa ya katiba mpya. Unafikiri anaweza akatupeleka pale ambapo tunataka kwa sababu alikuwepo kama kiongozi?
Alikuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba.
Makamu mwenyekiti, ndio. Ndio.
Kwa kweli mimi niseme wazi kwamba nilitegemea na nilikuwa na matumaini makubwa sana na Mama Samia kwamba kwa kuwa alikuwa anajua kila kitu,
Mhm. Ndio.
nilitegemea baada ya kupata yale maoni na alivyoahidi angefanya jambo.
Mhm.
Lakini kama nilivyosema, urais ni taasisi, lakini vile vile kuna watu wanaomzunguka, watu tunaita wahafidhina, watu ambao hawataki mabadiliko, watu ambao wanaona nafasi zao ni muhimu kuliko Watanzania wote.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na kwa maana hiyo yawezekana, mimi kwa mtazamo wangu na nilivyokuwa namjua Mama Samia mpaka amekuwa rais na ahadi alizozitoa, kwa kweli wananchi wengi walikuwa na matumaini makubwa sana kwamba sasa tunaenda kupata katiba mpya.
Mhm. Mhm. Ndio.
Lakini siku zinavyoendelea, nadhani moja naloliona labda pia Ni pia utamu wa madaraka, labda pia wanaomshauri wanamwambia ukifanya hivi na hutapata tena urais, au labda umeona wewe umepata, wenzio wote wamepita, wametuachia, labda wewe unataka sasa upinzani.
Mhm.
Unajua kuna hayo mawazo.
Mhm.
Kwa hiyo nadhani labda pia kuna matishio, kuna nini, kuna ushauri, kuna washauri. Ndio nasema kikubwa mimi ninachokiona ni mahafidhina wale ambao kwa kweli hawapendi mabadiliko. Kwa hiyo naliona hilo na ninakumbuka na nasema maneno haya nikikumbuka alivyokuja kwenye siku ya wanawake duniani.
Ndio.
Alisema hivi, najaribu kuparaphrase lakini sitaenda, yani sio namnukuu moja kwa moja, lakini alisema akimwambia Mheshimiwa Mbowe, kama unakumbuka wakati huo alikuwepo na alikuwa ametoka gerezani na nini. Na unajua ukiwa rais au ukiwa na cheo kikubwa unapata taarifa za huku na kule.
Mhm.
Alimwambia, najua Mheshimiwa Mbowe, mimi kuwepo kwangu hapa kuna watu wamekasirika wa upande wako. Unaona, kama ambavyo na yeye kuwepo pale pia kuna watu wa CCM wamekasirika.
Mhm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna pressure.
Ndio, ndio. Mhm.
Yeah. Kwa hiyo mimi ndo nitake kusema tu kwamba hapo kwamba tulikuwa na matumaini makubwa, lakini kwa jinsi siku zinavyokwenda matumaini hayo yanayeyuka. Na hasa tunapoelekea, kama unakumbuka kile kikosi kazi walisema katiba mpya itakuja baada ya uchaguzi wa 2025 kama unakumbuka.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia haya mambo unaona kabisa kwamba kuna jambo.
Mhm.
Alishapokea maoni na nini, lakini kikosi kazi nao walikuwa wamesema hivyo, lakini akapokea maoni akasema analifanyia kazi, lakini mpaka leo kimya. Kwa hiyo unaona kabisa hapa tunaelekea kwenye chaguzi sasa, lakini still kama alikuwa na nia njema, kama ana nia njema, bado kuna bunge la mwezi wa 8 ambalo bado lingeweza kupelekwa huo mswada wa mabadiliko ya katiba.
Mhm. Mhm.
Unaona mchakato wa kupata katiba mpya bado kuna kila jinsi, lakini ukiangalia bunge la bajeti ndio hili ambalo ndo lipaswa liwe na bajeti ya kufanya hilo jambo, kwa maana ya kufanikisha mchakato, bado hakuna.
Mhm.
Lakini ukisikiliza pia statement yake aliyoisema kwenye mkutano wa vyama vya siasa, sikumbuki mwezi, lakini ni mwaka jana, alisema hivi, alisema watu wanahitaji kuijua katiba.
Ndio. Mhm. Ndio, ndio.
Akasema katiba, yani basi wataalamu wataangalia na serikali kuona kipi kifanyike. Lakini sisi kama chama cha kikuu cha upinzani hatutatoa ushauri pia kwamba tunaona 1, 2, 3 baada ya research, kwa sababu no data no research no right to talk.
Exactly.
Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba chama changu kinafuatilia jambo hili kwa umakini mkubwa sana na kitatoa ushauri. Na ndio sababu nimesema tumeanza na hiyo misaada ya kibinadamu, lakini inapofikia sasa kwenye masuala nini kifanyike, then hapo msemaji wa chama anakuwa mwenyekiti wangu wa taifa, na kwa maana hiyo atatoa mwelekeo wa nini kifanyike baada ya tafiti za kutosha za kitaalamu.
Mhm. Sawa sawa. Mtazamaji wa A Digital, hayo yalikuwa ni tunapashana kidogo kuhusiana na hali halisi inayoendelea nchini Tanzania, lakini pia nikukumbushe mada ambayo tutaiongelea leo na Mheshimiwa Susan Lyimo ni upatikanaji wa katiba mpya na chaguzi nchini Tanzania. Ni nini kifanyike? Tumekuwa tukidai katiba kwa kipindi kirefu. Vyama vya upinzani, wananchi mbalimbali wamekuwa wakijitokeza wakiwa wanahitaji katiba mpya. Mheshimiwa, natamani uiongelee hili. Kwa nini tunahitaji katiba mpya?
Nashukuru sana. Kwanza lazima tujue katiba ni nini.
Ndio.
Katiba ni sheria mama au ni mwongozo, utaratibu ambao unafanya watu wafuate mambo fulani fulani ili kuwa na utaratibu katika. Sababu bila sheria inakuwa ni fujo.
Mhm.
Kwa hiyo ni makubaliano ya jinsi gani tutaendesha nchi, kwa jinsi gani tutaishi katika nchi kwa amani, kwa kuelewana. Kwa hiyo ni sheria mama. Hiyo ndio ni underline kwamba ni sheria mama inayotoa mwongozo wa namna gani tunaweza kufanya mambo yetu. Na ndio sababu hakuna sheria yoyote inayotungwa ambayo itaenda kinyume na katiba.
Mhm.
Sasa basi, kwa nini tunadai katiba?
Kama ulivyosema, watu wengi wanasema katiba hii imepitwa na wakati, katiba inawekwa viraka, na hata unapoweka suruali yako au nguo yako viraka mpaka vinaulizana wewe umekuja lini, sio sawa sawa. Lakini kikubwa zaidi tunajua kwamba katiba yetu ya mwaka 77 ambayo imefanyiwa marekebisho mengi kuanzia katiba ya mwanzo, lakini sasa hivi tulionao ni ya mwaka 77, kuanzia mwaka 61 ikaja 64, 65, imefanyiwa marekebisho mengi, lakini mwaka 77 ndio katiba tulionao mpaka leo, japo kuna marekebisho hapa na pale. Hoja ya msingi kwa nini tunaidai katiba kwa nguvu kwa sasa ni kwamba nchi yetu ilikuwa nchi ya vyama vingi tulipopata uhuru, kama mnakumbuka. Baadaye Mwalimu Nyerere akiwa rais wa kwanza akasema sasa hapana, vyama vingi vikafutwa. Kwa hiyo tukaja kwenye mfumo wa chama kimoja.
Ndio.
Mfumo wa chama kimoja umekwenda mpaka mwaka 92. Kama unakumbuka, tume ya Jaji Nyalali ikapita kuhoji, pamoja na kwamba watu wengi walisema tuendelee na mfumo wa chama kimoja, lakini Mwalimu Nyerere akasema hapana. Ule msemo wa wengi wape, hapa ikawa wachache wape. Wachache wape. Kwa hiyo pamoja na kwamba zaidi ya asilimia nadhani 80 90 walisema tunahitaji kwenda na chama kimoja, lakini kutokana na mashinikizo kutoka nje ya nchi ikabidi tuende kwenye mfumo wa vyama vingi. In 1992 ikakubalika kwamba sasa Tanzania ni nchi ya vyama vingi kwa sababu it was inevitable, pressure was too high. Kwa hiyo tumeenda na vyama vingi sasa kuanzia 92 na 95 ukawa uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi hapa nchini. Sasa ni kwa sababu gani tunadai katiba mpya? Tunaidai katiba mpya kwa sababu katiba tulionao ni katiba ile ile ya chama kimoja. Kwamba ni wale wale waliotunga katiba ya Chama cha Mapinduzi mwaka 77, ndio kikundi kile kile kikajigeuza kutunga katiba ya nchi. Kwa maana hiyo basi, baada ya mfumo wa vyama vingi tuna haki kabisa ya kudai katiba mpya, kwa sababu ukiangalia katiba ile kila kitu, katiba ambayo ninayo hapa, kila kitu kinaenda kabisa kwenye mfumo wa chama kimoja, na mifano iko mingi.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano ukiangalia hata hiyo tume ya uchaguzi, rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa vyovyote vile hali ilivyo sasa hivi marais wote wamekuwa ni ukiwa rais unakuwa automatically mwenyekiti wa mwenyekiti wa hicho Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo kama tuna rais ambaye ni mgombea kama wagombea wengine wa vyama vya upinzani, lakini yeye ndo anayeteua Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anateua mwenyekiti, anateua makamu na wale makamishna wote.
Ndio, ndio.
Na ndio sababu inapokuja kunakuja hoja ya kwamba mtu kuweka mapingamizi. Unaweza ukamwekea, nakumbuka mwaka 2020 kwa mfano, Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa mgombea wetu wa CHADEMA alimwekea Rais Magufuli pingamizi. Na ile pingamizi lilikuwa ni la muhimu sana, lilikuwa ni pingamizi ambalo obvious, kama picha yako haionekani vizuri au sio umepigaje, ilikuwa kama mgombea urais unatakiwa uondolewe, lakini ilitupiliwa mbali. Lakini na imagine ingekuwa Lissu ndo amefanya vile au mgombea mwingine wa upinzani, angeenguliwa. Lakini kwa sababu wale wote amewateua yeye, hawezi kumtoa. Kwa hiyo ndo katiba mpaka leo ukiangalia kipengele hicho cha ibara ya 74(1) inaeleza vizuri sana. Kwa hiyo haiwezekani kwamba sisi wote ni wagombea, lakini wewe, yani tunagombea nafasi moja, lakini wewe hawa wanaoenda kusimamia uchaguzi ni wewe umewateua. Sasa kama umewateua watakuwa huru kwangu? Haiwezekani. Lazima watakuwa hawana uhuru wowote ule, kwa sababu wanajua wewe uliowateua ndio wewe utawaondoa kazini. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo tunayakataa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana mle ambayo ukiangalia hata wakurugenzi wote anawateua rais.
Ndio, ndio.
Sasa kama anawateua au uchaguzi serikali za mitaa hivyo hivyo the same. Waziri mwenye dhamana ni waziri wa TAMISEMI ambaye yeye ndo amemteua. Nani atakayekubali kwamba aache kazi, aache uwaziri kwa sababu anaenda sambamba na hali halisi kwamba mimi ni kazi yangu ni hii, nitaifanya kwa uaminifu na kila kitu, nitatumia haki. Huwezi kukua haki kama hauna uhuru. Kwa hiyo huwezi kutenda haki kama hauna uhuru. Kwa hiyo kwa vyovyote vile atampendelea yule aliyemteua. Lakini angalau wakurugenzi wote wanakuwa chini ya waziri, ambao hawa wakurugenzi pia wako chini ya rais. Kwa hiyo haya ndio mambo, na utakumbuka kwamba Wizara ya TAMISEMI siku za nyuma ilikuwa chini ya ofisi ya waziri mkuu, lakini Magufuli alivyokuja akaibadili akaipeleka kwake.
Ndio, ndio.
Lengo ni nini? Kuhakikisha kwamba anahakikisha kwamba anaisimamia kwa karibu, kwamba anaweza akakuteua leo na akakutoa kesho, hakuna mtu yote atakayemweza. Kwa hiyo unaona wazi kabisa kwamba ile wizara ambayo anaona hii ni kwa ajili ya uchaguzi wa kuniweka mimi madarakani, lazima watu niwateue. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tunadhani hayajakaa sawa.
Mhm.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanatupelekea tudai katiba. Na niongeze kusema tu kwamba mimi nilikuwa mjumbe wa Bunge la Katiba 2013 mpaka 14, na utakumbuka kwamba ili kupata katiba nzuri, kwa sababu hii katiba ya mwaka 77 kama nilivyosema, ambayo imefanywa marekebisho mpaka 84, ni kile kile kikundi cha kamati kuu nadhani ya Chama cha Mapinduzi, au wanaita halmashauri kuu ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, walikaa baada ya wakati huo ASP na TANU wanaungana mwaka 77.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo walivyotoka na katiba yao hiyo ya Chama cha Mapinduzi sasa, sababu wakati ulikuwa kuna katiba ya TANU na katiba ya ASP.
Mhm.
Kwa hiyo walivyoungana pale ndo wakaja na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Na baada ya hapo ndo wakatoka na katiba ya nchi.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uone kwamba hiyo katiba ina kwa sasa hivi haihitajiki kabisa kwa sababu vyama vimekuwa vingi. Lakini na makando kando mengi ambayo ya kwa mfano ibara ile ya 36 ambayo inazungumzia madaraka ya rais, ile nayo ni kipengele kigumu sana. Unaona madaraka makubwa sana ya rais kwamba anaweza akateua kuanzia ngazi ya chini kabisa, mtu ambaye hata hamjui kabisa, na ndio sababu kwa kuwa hawajui anapewa tu taarifa, ndio sababu unaona anaweza akamteua mtu leo, kesho akamtengua baada ya kuletewa sasa taarifa nyingine. Kwa sababu hamfahamu.
Ndio, ndio.
Lakini tukisema kwamba madaraka ya rais yapunguzwe, tunamaanisha hivyo kwa sababu hakuna sababu ya kumteua mtu ambaye hujawahi hata kumuona wala humjui, unaletewa tu mezani. Kwa hiyo inawezekana wale wanaokuletea wakawa wana mambo yao mengine.
Mhm.
Kwa hiyo ndio sababu tunasema rais apunguziwe madaraka. Lakini jingine ni rais akishachaguliwa, akishatangazwa tu, hakuna chombo chochote kinaweza au mtu yeyote anaweza kwenda kumshtaki. Sasa unakuta haya makando kando yote huku, kura zimeibiwa, amefanywa hivi, amefanya vile, lakini bado anatangazwa ni mshindi. Na mfano halisi ni mfano wa sasa hivi. Kwa mfano, mpaka leo tunavyoongea, matokeo halisi ya Rais Magufuli kwa tarakimu hayapo mahali popote kwa majimbo, kwa sababu kila jimbo inatakiwa ionekane rais amepata kura ngapi kila kata. Haipo mpaka leo, na inatakiwa kisheria ndani ya miezi 3 iwe imeshakuwa gazetted.
Yawepo. Mhm.
Lakini huu ni mwaka wa ngapi? Wa 8, wa 9, bado matokeo ya Magufuli hayajulikani kwa kila jimbo.
Ndio, ndio. Mhm.
Nimesema pale amepata kura milioni 8.
Mhm.
From where? Si milioni 8, si milioni from where? Kwa hiyo haya ni mambo, si milioni 8, si milioni, nimechanganya labda zile, lakini kura alizozipata tunaambiwa tu generally Tume ya Taifa ya Uchaguzi inasema amepata kura milioni kadhaa. Lakini inatakiwa ionyeshe jimbo hili amepata kura fulani, hii amepata jimbo hili Kinondoni, hapa amepata zile, hapa amepata zile, ukitotalize unapata. Lakini kwa sababu ya region, kwa hiyo nadhani hawajui hata kura. Yaani labda mimi nahisi labda kura zilizidi idadi ya watu. Kwa hiyo wanaona unajua saa nyingine wizi, ukiwa mwizi pia uwe na kumbukumbu.
Mhm. Mhm. Ndio, ndio.
Kama ambavyo umesema pia ukiwa mwongo na kumbukumbu. Kwa hiyo inawezekana kuiba sana, sasa yale mahesabu kuyajumlisha kwa pamoja imekuwa shida.
Mhm.
Kwa hiyo hilo ni tatizo, kwa sababu kama mbunge, kila mbunge inajulikana kura zake, kwa nini rais haijulikani kura zake pale kwenye jimbo? Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunadhani tunahitaji kwa kweli katiba ili rais kwanza matokeo yake yahojiwe mahakamani, mamlaka au madaraka ya rais pia yapunguzwe, hasa kwenye masuala ya uteuzi.
Mhm.
Wateua kuanzia wakurugenzi, wewe uteue mawaziri, wa synchronize, wa harmonize, watoke na kitu.
Mhm.
Yes.
Sawa sawa. Pengine una lipi la kutuambia pia la kuongezea?
Na labda niseme tu, na hiyo itachukua muda mfupi kwa sababu hatuhitaji muda mrefu, kwa sababu ukisema tuanze mwanzo, maana yake watu waanze kutafutwa, waungane na wabunge, waende wakakae tena Dodoma, Wafanye kitu ambacho kilishafanywa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimesema hiyo ni kuduplicate.
Mhm.
Ni kuduplicate, lakini kikubwa zaidi ni pesa na muda. We need these things now, not tomorrow.
Mhm. Do you think this time tupo katika deni kubwa sana la taifa, serikali inaweza ikatimiza hilo kitu sasa hivi?
Timiza kitu gani?
Kutimiza hilo jopo ambalo tunalitaka, kwa sababu bado litataka hilo jopo lazima kuna kulipwa na vitu kama hivyo, lazima pesa zitatakiwa zitengwe kwa ajili ya kushughulikia, na sasa hivi tupo kwenye deni kubwa la taifa.
Ndio. Ndio.
Do you think inaweza kuwa possible kwa kupata hivyo katiba mpya?
Yes, kabisa. Yani mimi naona tu, yani kwa sababu kwanza moja, pesa zimekuwa zikitumika vibaya sana.
Mhm. Ndio.
Sawa?
Mhm.
Angalia ripoti ya CAG.
Mhm.
Kila siku ni wizi, ni wizi, ni wizi, hela zinapotea.
Mhm.
Kwa hiyo kama ni swala la pesa, mimi niseme tu kama ni jopo la watu 10 wakapewa let's say mwezi au miezi 3, sidhani kama pesa zitakuwa nyingi, kwa sababu kwanza moja, majority ya hawa watu watakuwa ni wafanyakazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wengi ni watumishi, ni wafanyakazi, lakini lazima pia hata kama ni mfanyakazi anahitaji kupewa posho.
Mhm.
Mimi ninaamini nchi yetu sio maskini kiasi hicho.
Mhm.
Pamoja na umaskini wake, lakini haiwezi kukosa fedha. Kama wanapata pesa zinaibiwa kiasi hicho, hawezi kukosa pesa kwa ajili ya kuwalipa posho. Kama walikuwa na pesa za kuwalipa kikosi kazi ambacho kilikuja na kazi zile zile ambazo zilikuwa kwenye rasimu ya Warioba.
Mhm.
Unaona eh? Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba pesa kama kweli, kwa sababu nasema siku zote ni nchi maskini, lakini tunasema priority number 1 ni nini?
Ndio, ndio. Mhm.
Priority number 1 kwangu mimi ni katiba, kwa sababu katiba ni kila kitu. Hata ya mambo yote unayoyaona, mfumuko wa bei na nini, zote hizo ni katiba, kwa sababu ya katiba mbovu.
Mhm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani hela zitapatikana, kwa sababu kama rais anasema watu wafundishwe for 3 years, maana kuna hela.
Mhm.
Na nani ilikuwa imetengwa bilioni 9 nadhani.
Mhm. Ndio, ndio.
Nimeona, nikumbuka yule waziri wa katiba na sheria, Dr. Ndumbaro alisema kuna tengeo la bilioni 7 au bilioni 9.
Mhm.
Kwa hiyo mimi I believe hiyo hela ipo na hata kama haipo itatafutwa.
Mhm. Mhm. Ndio, ndio. Mhm.
Kama wamepitisha bungeni ndege inunuliwe nyingine ya viongozi kwa mabilioni ya pesa ambayo sio priority.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwangu mimi hii ni priority number 1.
Mhm.
Yes.
Sawa sawa, mimi niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo, lakini kabla hatujaenda kumaliza, natamani pia mheshimiwa, kama una lolote lile la kuambia serikali, lolote pia la kuambia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na katiba, ni lipi ambalo unaweza kuongea nao this time?
Ya, nashukuru kwa ndugu zangu wa CHADEMA. Ninawaambia kwamba tuendelee na maandamano yasiyo na kikomo ya kudai katiba mpya, ya kudai kushuka kwa gharama za maisha, ya kudai chaguzi zetu ziwe huru na haki, ya kudai tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi kwa kuangalia mfumo wake inapatikanaje, inawajibika kwa nani.
Mhm.
Lakini vile vile kwenye swala la mamlaka au madaraka makubwa ya rais lazima pia hilo liangaliwe. Lakini kwa serikali sasa, kwa serikali ninaiambia kwa kweli bado kitengo cha maafa hakiko vizuri. Bado Tanzania hatujawa na system nzuri za kuweza kuokoa watu walioko kwenye wanaopatwa na dharura mbalimbali au maafa mbalimbali.